Mi naitwa Producer Shadow, alafu niko located huku hivi Kasarani. Music napiga all types of songs, na record both audio na video, but mostly niko kwa audio mostly. Music iko ndani mwangu kwanza, tuanzie hapo. Then kwanza kwa kuimba, bado mi ni artist, bado ni DJ, bado mi ni producer. So tuseme music iko ndani mwangu. Mbona nasema hivyo? Juu mi mwenyewe ni artist. Hauwezi jenga beat na hujui venye ngoma inaenda, unaona? So actually mimi kama Shadow, jina Shadow kwanza nilikuwa overshadowed into music. Like nikiwa kuanzia mdogo nilikuwa najua niko into music. Like nilikuwa naona picha za music, unaona? So unapata ideas zinakuja na ni art, unaona? So music ni art na nika come up na ideas. So like kuanzia 2018 hapo hivyo sasa ndio nikaingia kwa DJing. Nikafanya for that, nilikuwa nafanya mixing. Ikafika time nikaona the way na mix I can come up with tuseme content ka beat, alafu mimi mwenyewe ni msanii, unaona? So production ika pick from there. Hiyo ilikuwa 2018 inaingia 2019. So 2019 nimefanya production. Nikianza wase wakakubali, unaona, mpaka place sasa niko sasa. Mi kila music yenye najenga napenda juu napiga na passion. Alafu siangalii tu all about money kwanza, naeka kwanza stuff yenye na create. So stuff yenye na create inatoka ndani mwangu, unaona? So unapata kila ngoma yenye mimi natoa, sizisema kila ngoma inaweza kuwa, inaweza penda kila ngoma, lakini kila ngoma yenye natoa mi hufanya, mi try all my best. Okay, kuna some projects zenye nilikuwa nafanya nasema iko sawa, iko sawa, iko sawa, but place yenye naona kuna makosa tuna rectify na inakuwa project iko clean. So siwezi sema, siwezi specify niseme this project hii ndio the only seme iko juu kuliko hizi zingine. Kama Shadow Production, Shadow Production mi nikiwa peke yangu naitwa Shadow, lakini sasa tukiongeza production, production which means kuna family, kuna team ina come up, na team ni mtu mwenye nitawork na yeye, any mwenye atakuja kuongezea any idea, that's the team. Sasa hiyo ndio production. Production ina entails a lot. Venye nilianza mara ya kwanza, mi ni artist. Ukiwa artist na una produce ngoma, kuna vitu zenye lazima uangalie. Alafu nikaingia kwa DJ. So kwa DJing bado kumix hizi ngoma, nimekutana na ma DJ wengi. So tuingie kwa Shadow Production sasa, kama music production, tuseme kama audio ama video, unaona? Shadow Production imecooperate na production most. For example, naweza taja kama Sparrow Records. Sparrow Records unapata niko na kuna maproducer wenye naweza jenga beat alafu niwatumie, nikishawatumia hao nao wata come up na idea. Tuseme kuna wale maproducer sisemi hawajui kujenga beat, but kuna beat, kuna vibe yenye wanataka kwa hiyo beat na wakapenda ya Shadow. So mi na cooperate na other productions. Alafu kuje kama macameraman na work na cameraman wengi, unaona? Tuseme wase wenye wako kwa videographing sector ama category huko hivyo ya kushoot video na photos, hao wase wote na cooperate nao. Tukuje kwa wasanii, kuna wale wasanii wenye anaimba lakini ako na kampani yake, kuna wale wenye wako kwa gang tuna cooperate nao. So unapata Shadow Production ina work na company mob na brand mob. Na siwezi sema ni hapo ndio tumefikia, bado tuna welcome all kwa Shadow Production, tuna cooperate, tuna come up as long as tunatoa idea yenye inahitajikana. Msanii akikuja na idea, first thing, mtu kama msanii lazima ajue mbona anaimba. Usanii, kuna msanii ataimba juu ako na talent, na kuna msanii ako inspired. Na unaweza pata kuna msanii ameingia kwa category of music Na ajui venye inaenda. Mimi kama producer inafaa ni mguide, nimuonyeshe. Then kuimba lazima ajue hadhira yake. Mbona unaimba? Ka wewe una dina bongo, jua what entails in bongo. Na ka ni drill, kama ni gospel ama reggae, jua fans wako wanataka nini. Alafu msanii lazima arekebishe, like akubali makosa. Hakuna kitu mbaya kama mimi nitoe ngoma, nisikie nje hii ngoma Shadow hajatoa vizuri. Hiyo si vizuri. Lazima tuanzie kwa msanii kwanza. Ni guide msanii, msanii kama ako poa, tukuje sasa kwa Shadow akiwa Shadow. Nini yenye inahitajika ndio ngoma ikue? Shadow, idea ya Shadow ni gani inahitajika kwa ngoma? So nitaangalia hizo ideas zote. Kama hajaimba vizuri nitamrekebisha. Na mimi siogopi msanii. Mimi as long as ni njia mzuri ya kutoa music. Alafu kitu ingine, Shadow nikiwa Shadow mimi nakubali makosa. No one's perfect, unaona? Na kama mimi nitakubali makosa, tutacooperate na msanii, kazi yake ikuwe sawa. Mimi nitakubali anisumbue, asumbue ama asisumbue, mimi nitakubali hizo vitu zote. Bora ngoma itoke ikiwa ngoma safi. Kwa production, actually mimi nimesomea FL Studio mostly, na FL Studio unajua kutoa music lazima producer akwe married ama tuseme akwe in love na certain software, na that software lazima ajue hii software ina work aje. So tukikuja kwa tools, tuseme mostly mimi siangalii kwanza software. Ukiwa kama msanii lazima ujue kuna vitu tatu zenye production inahitajika. First thing, usiangalie equipments. Utakuta kuna producer ako na equipments zote, lakini mbona ngoma yake bado watalalamika mahali. So equipments isidanganye bado msanii. Mbona nasema hivyo? Unaweza pata equipments ziko low, but as long as zinatoa kitu yenye inahitajika. Kitu ya maana ni output. Kuna utapata ngoma mob, producer anaenda na msanii wanatolea hata kwa restaurant na laptop yake hapo na kuna microphone. As long as setup iko sawa, ngoma itatoka poa. Alafu tukuje kwa msanii, the way anaimba. Unajua the way msanii anaimba ni itani guide ama itanisaidia pia mimi ni cooperate nitoe hit song ama si hit song. Venye unaimba ngoma yako itadetermine. Utapata producer ako sawa, equipments ziko sawa, but sasa msanii anastammer, anasumbua kwa mic, ako offbeat. Si tunang'ang'ana, tunaweza fix usikie ngoma ijatoka vizuri, but watu hawata judge production, wata judge msanii. That's why sasa Shadow Production ikiwa mimi nawakia hizo shimo zote. Ndio tukishatoa ngoma kusikue oh kuna hii, kuna hii, kuna hii. So seme hizo ma equipment, seme kama mic, software, lazima to set up kila kitu ikuwe in order ndio ngoma ikuwe ngoma. Ukiwa kama producer you are ready for any artist. But sasa ukiwa kama producer, tukiongelea jina ama type ya music, type ya music ni msanii. Msanii mwenyewe ako kwa category gani? Na ukijita producer lazima ukuwe equipped fully, unajua kuproduce, kumix, tuseme mixing and mastering ya sauti na beat. That's why unaitwa producer. Expect anything from msanii. Unaweza kuja uniambie unataka spoken word. Sitasema juu sasa mimi natoa bongo nisikutolee spoken word. Na wewe ni msanii, wewe una rely kwa producer Shadow akusaidie, unaona? So sina specific jina. Mimi msanii mwenye atakuja na this category of song, tutakaa na yeye nijenge beat yenye inamfaa, nimtolee sauti yenye inafaa. Actually ngoma ni nini? As long as beat iko sawa, audio vocals ziko sawa, from there video yake atoe sawa, hiyo ngoma itakuwa poa. A great song, kwanza tunaanzia kwa foundation. Music, msanii mostly mi taenda chini kwa msanii, juu msanii ndio music. Msanii mbona aimbe? Music yako ndio ikuwe great, lazima uingiane na audience. Angalia hadhira yako, we kama msanii, tunaanzia hapo chini. Music yako we ukiwa kama msanii, we ndio utafanya music ikuwe hit ama isikuwe hit.
From there sasa producer, tuseme for example producer Shadow ameingilia kati, mimi nitakuja nikuguide, nitakupea what entails, nitakupea vitu zenye zinahitajika ndio audio ikue, ama kama ni video, sekta ya video, watu wenye wanahusika kwa video watahusika. Then from there kuna kitu inaitwa marketing. Marketing ya music ina matter a lot. Hit song, mbona itwe hit song? Juu imetrend, marketing yake imetrend, unaona? So tuseme hit song, siwezi sema hii ngoma ndio hit song, hii si hit song. Hit song ni ngoma yenye umekaa chini kuanzia kwa scratch, mkawakia mashimo zote mkaziba, na mkakuja kwa marketing, watu wenye wanahusika wakaipush, ikago viral. Na wewe kama msanii unajituma aje? Kama msanii, hiyo ndio swali. Wewe kama msanii unajituma aje? Wewe ndio utafanya ngoma yako ikuwe hit song. Juu hakuna venye utatoa ngoma usikize peke yako na una expect ikuwe hit song. Toa ngoma, share, kubali kurekebisha, toa the next, kuwa consistent kwa kazi yako. Hapo hivi sasa hit song yako, mtu anaweza kupenda juu venye umeng'ang'ana. Mtu anaweza penda kazi yako juu umeng'ang'ana. Na mtu mwingine atapenda kazi yako juu iko safi, na mwingine apende kazi. Kila mtu ako na reason za kupenda kazi yako. So hit song, any ngoma inaweza kuwa hit song, na msanii asinarrow down aseme juu huyu ako on the top, yeye ndio atatoa hit song. Mtu yoyote anaweza toa hit song. Hata beat inaweza kuwa hit song. Hata mimi naweza toa beat na ikuwe hit song, ikuwe hit. Nikiwa kama Shadow, kama producer Shadow, mi sina ngoma zenye naweza sema hizi ni specific, bali ni wasanii. Msanii mwenye anafanya kama bongo, akipendezwa na kazi yangu ya bongo na yeye ni wa bongo, atataka kufanya kazi na mimi. Msanii wa drill, kama anapenda kazi ya Shadow na the way na produce kazi, atakuja. So mi siwezi sema mi na deal na hii peke yake ama hii ni favorite ama nifurahie. Mi na expect anything juu msanii anaweza kuwa wa gospel na change aimbe dancehall. Sitakataa, sitamkataa ati kwa sababu anaimba dancehall. Maybe hiyo ilikuwa idea, anaweza piga hiyo dancehall ama tuseme gengeton ama mumbaton, na hiyo ngoma akuja change jina yake baadaye. So siwezi sema nikisikia hii category ya ngoma mi napenda. Mimi napenda kazi yangu. Mi nikikutolea worship, hiyo worship nitaikalia ikuwe worship na nitaipenda kwa sababu ni kazi yangu. First thing, lazima upende kazi ya mkono yako, ndio mwingine pia apende. Usipopenda kazi yako, saa mwingine una expect aipende aje? Kulingana na uchumi pia ya sasa hivi venye iko, hiyo ndio challenge ina face wasanii wengi. Mi ukame up na offers, naweza sema for example audio recording inakuwa kama Shadow, mi sasa inafanya na 10,000 audio, lakini siwezi eka 10,000 na kuna wasanii wenye wafiki hiyo bei. Na come up na offers, naweza sema this month kuna this offer, na nikisema this month kuna this offer na naipea date, ndio msanii pia ajipange. Na hiyo offer sitaumiza msanii wa chini. Naweza sema ukikuja na beat yako mimi nitakufanyia na pesa fulani, ukikuja na alafu bado na create nafasi kama cipher, na create cipher. Naweza sema hii cipher mtagaramika video peke yake, sorry na audio nyinyi mtaniachia. Unaona, nitakuwa nimesaidia ule msanii wa chini. Na kama tume create cipher inasaidia msanii pia, anakuja anajuana na msanii mwingine na msanii mwingine na msanii mwingine. Alafu kitu ingine, the more na cooperate na other production ama nikideal na other companies, kuna offers zenye na come up nazo. Najua msanii fulani ana lack story na video, niko na videographer wangu, nitamuongelesha, nimwambie mimi niko na msanii na ni mkali. The fact that hajafika hii bei, but kuna zile pesa kidogo zenye anaweza toboka. Na nikisema hivi simaanishi msanii akuje nimrekodie free, sio hivyo, bali kumbuka kuna token. Mi mwenyewe nimesomea kazi hii, ni kazi, hizi ni machine tunanunua, tunataka tu invest. Kazi yako lazima uinvest, at least hiyo pesa kidogo yenye utakuja nayo nita appreciate, na mimi nitaona at least umeng'ang'ana kuliko ule msanii mwenye ana ako tu. Unaona, Wasanii wengi nimewasign, si ati sijai rekodia msanii free, but inategemea hii free inakuja aje. Unaona? Kuna msanii amekuja na kamera, atajishutia video. Unaona? Huyu msanii amekuja na msanii mwingine, inafaa atoe ngoma. Huyu msanii nitamfanyia offer, at least apate commission, akuwe na ile morale. Nikienda kwa Shadow Production toe hii ngoma, at least bado naweza preach kazi ya Shadow. Mbona pia mimi ananisaidia, the fact that nimeenda huko hajanijaji pesa nyingi sana hivyo. Marketing strategy kwanza, hiyo ndio main thing. Na that's why mi ufanyaje, before nirekodie msanii ngoma, lazima nimuulize, hii ngoma mbona unaimba? Actually reasons za kuimba ni most. Na kama reasons za kuimba ni mingi, bado kuna ya hela. Sasa pesa, lazima uinvest kwa kazi yako. Kuna wasanii wengi wanafanya kazi, lakini wanacha story na marketing. Mi mostly na major kwa marketing. Utauzaje kazi yangu? Mi nitoe kazi yangu ikuwe safi, itafikiaje watu? Wewe ndio inafaa unisaidie. Sasa wewe ukiwa msanii, anza kushare kazi. Two, wale wenye na work nao, kuna vijana wengi wako TikTok na wamekimbiza views, wamekimbiza followers. Naongea nao. Kama ni pesa kidogo watataka hata zikuwe za chai, tutashughulikia. Aya, kuna ma interviews. Msanii tuna organize wasanii wanakuja, kama tuseme kitu kama interviews, tuna organize anaenda kwa radio station ama TV station fulani, unaona? So marketing ndio main thing kwa music. Music kama haupay attention kwa marketing, content zako zitabaki hivyo juu haumarket kazi. Then ziko na strategy. Kuna ule msanii, mimi kama producer siwezi jicompare na mtu mwingine the way nafanya kazi. Mbona nasema hivyo? Mimi niko na my own strategy. Naweza amua nijenge 1000 beats. Nikijenga 1000 beats na niseme kila beat naipea 100 views, which means kwa 1000 beats total views utapata ni 100,000, si ndio? Utapata 100,000 views. Na kuna mtu ako na hii strategy, mimi natoa ngoma moja na hii ngoma mimi nakaa nayo for 10 years, nitakuwa na market hiyo ngoma. Actually ukikuja kwa hiyo ngoma unaweza pata iko na 1 million views. Umeona? So unaangalia tuseme marketability ya ngoma. Kuna different way ya kumarket kazi. Sahii kuna online, online ina pay. Kuna different platform, kuna IG, TikTok, na kuna place haujakuwa limited kupost kazi yako. Mi sahii nikitoa beat ama nijenge mtu ama nifanye kitu ama nisign msanii, nitapost. Unaona, kuna Spotify, mpaka Facebook bado ina market kazi as long as kuna place yenye ni platform inafikia kazi, inafikia hadhira yako. Mi naweza recommend endea hiyo. Sasa ukiwa kama producer, unajua mbona we ni producer. Mbona nasema hivyo? Hauwezi fanya kazi yenye hujui mbona unaifanya. Na kuna kitu inaitwa ignorance. Alafu kuassume. Sa after kujua uko na equipments unaweza toa ngoma, haifai mtu unaringa. Elewa msanii, kwa maana hakuna mtu mwenye amezaliwa na akatoka mbio. Unajieka kwa kiatu, we kama producer unajieka kwa kiatu ya we ni msanii. We kama ni msanii una expect huyu producer kuguide aje? Umeona? Elewa msanii. Secondly, kubali makosa. Mi kama producer kuna makosa naweza fanya, we nirekebishe, niambie hapa kukoje, na mbona nikubali hiyo makosa. Ukishaniambia hiyo makosa inafaa niitengeneze. Kama nisikie msanii ananiambia Shadow hapa hivi hujamaster vizuri, sitamwambia juu ashanilipa, nishamfanyia kazi, I'll take long kwa studio, nimwambie we rudi na ngoma yako, sitakuwa nakusaidia. Unaona? Na wewe ukiwa producer wa chini, jiweke kwa category uko juu. Mbona nasema hivi? Producer wengi wana give up, wanaachana na kazi, na maybe hujui the next minute, you don't know what future stored for you. Unaweza kaa hivi usikie msanii amebook session ni wa chini sana, umfanyie kazi yake venye anataka safi, ni upate hiyo ngoma ihit. Unaona? Hiyo ngoma yenye ita hit itakumarket wewe. Unaona? Mara mingi mi nikifanya kazi siangalii ati Juu ni mtu fulani mi namfanyia hivi, juu mtu fulani mi namfanyia hivi. La, mi nafanya kazi kulingana na vitu zote zenye zinahitajika, unaona? So kama producer yeyote akuwe juu ama chini, consistency, fanya kazi yako ukijua ni aje inafaa upost tena. Kuna mtu anataka beat yako, unaweza pata mtu apendi beat fulani juu ulifanya category fulani, yeye ni wabongo, wewe umetoa drill, yeye si wabongo, lakini juu ni fan wako and expect something else. Then kuwa mtu open minded. Kuna online how to make beat, you can search ikwe YouTube, uta learn the way. Kuna softwares, kuna vitu nyingi zenye inafaa uangalie kama producer. Na ukiwa kama producer lazima kila time you think, hauna time ya kusleep, unaona, hauna time. Mara mingi utapata mimi nakesha, na venye nakesha sina msanii mwenye nakesha naye kwa studio. Mbona nikeshe? Juu najua kuna vitu na miss. No one is perfect, unaona? Na hata kama uko chini aje, jua uko na lengo yako, mbona ufanye kazi? So fanya kazi tu na passion. Itajipa. Kila mahali ni Shadow Empire 254. But ukikuja kusearch kama producer, kama unataka kunifikia ama Shadow on the Beat, Facebook unaweza search Prod Shadow KE, Prod Shadow KE. Bado kwa sekta ya DJ naitwa DJ Evans Shadow the DJ. Ukikuja TikTok naitwa Shadow Empire 254, na Spotify na the other zote zenye unaweza search Shadow Empire 254. 254 ni code ina maisha Kenya. Empire, we are family. Production iko na ina entails watu wote. That's why ni Empire. Shadow for Shadow, unaona? Shadow Empire 254 kila mahali. Kama ni WhatsApp ama unataka kucall 07 1515 7060, 07 15 15 70 60. Location, we are located in Kasarani actually. Yeah, in Kasarani. So unaweza nipigia tu kwa hiyo namba tu. Acha nirudie mara ya mwisho. 07 15 15 70 60. Producer Shadow on the beat. Unipigia ama uni text WhatsApp, ta reply. What's slang iko?